Naam, kama njia mojawapo ya kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, na hii ni katika vituo vya mabasi. Tunafahamu ni sehemu ambayo kunakuwa na mrundikano mkubwa sana wa watu. Sasa kama njia mojawapo ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona katika vituo vya mabasi, serikali imesema mfumo mpya wa ukatishaji tiketi kwa njia ya mtandao utaanza hivi karibuni kwa mabasi yote yanayofanya safari zake mikoani. Mbali na mabasi hayo, daladala pamoja na mabasi ya mwendokasi yanatarajiwa kuwa na data center, ambapo utakuwa ni mfumo unaorahisisha huduma na kuondoa adha ya wapiga debe vituoni. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amesema wakati ukaguzi wa mifumo hiyo na Dar es Salaam, alisema hatua hiyo itafikiwa hivi karibuni, ambapo kiu ya serikali ni kuona wananchi wananufaika kwa kuondoshewa adha ya usafiri. Lakini pia Mhandisi Kamwelwe alisema serikali imefikia hatua ya mwisho ya kuanza kutumika kwa mfumo huo, ambapo wananchi watatumia simu kukata tiketi za mabasi na hawatolazimika kutembea vituoni, jambo litakalowaepusha na wizi unaofanywa kupitia ulanguzi wa tiketi na wapiga debe. Pia Mhandisi Kamwelwe alisema mfumo huo ameuhangaikia kwa muda mrefu, hatimaye sasa unafika mwisho, ambapo ameridhika na uandaaji wa kimfumo kwa kuwa taarifa zitatunzwa vizuri na kufanya kazi kwa ushirikishi wa wadau wa usafiri nchini. Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, ndo kama hivyo ambavyo kuanzia hivi karibuni tutaanza kuona kwamba unafanya booking kupitia mtandaoni. Tuambie wewe unadhani katika mfumo huu itakuwa imerahisisha kwa namna gani kuweza kufikia huduma kwa haraka kwa wale ambao wanataka kusafiri, lakini pia na katika hii ni njia mojawapo ya kukabiliana na corona. Unadhani ni kivipi serikali itakuwa imefanikiwa katika kupambana na ugonjwa huu wa corona? Hii ni Habari Kwanza. Kama bado hujasubscribe, basi unao nafasi ya kusubscribe, lakini kucomment, kulike na kushare.